Ujumbe wa leo, Mungu akikutukuza, nyenyekea. Na katika ile hali ya ukitukuzwa nyenyekea, kuna shida moja ambayo nimeiona kwa sisi wanadamu. Wakati ambapo Mungu anatubariki, mara nyingine tunapatwa na kiburi ama tunasahau tumebarikiwa kwa sababu gani. Na Mungu akawa ananisukuma kuzungumzia katika ukitukuzwa na Mungu nyenyekea. Kabla sijalisoma neno, nataka kuambia mambo mengine hivi. Ujiulize swali hili. Ukitembea kwako, umebeba biskuti kidogo umepelekea watoto wako. Upatie mtoto wako 10, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili umpatie 10, na hata watatu pengine 10, na pengine umeona hata mke wako pia anafaa kukula pale, umempatia vile vile. Alafu mtoto wako moja achukue moja ama aivunje, aseme ya kuumishe akupatie dadi. Ni vizuri ukatae. Na tena akikupatia ile, ama utaanza kusema ah, ama utaikula tu, hata kama mtoto wako amekupa, pengine hata umebaki na zingine, wewe ndio unashare. Lakini ama utaiuma tu alafu useme ya kwamba ah, huyu mtoto wangu ni mkarimu sana, hao wengine nimewapa, lakini huyu amenipatia. Lakini kuna kasoro zingine wapendwa, tunakosea mahali na inakuwa ni shida. Kwa mfano, wewe mwenyewe umebarikiwa na wasichana warembo sawa sawa. Msichana wa kwanza anaolewa na kijana tajiri, anakuja kuleta mahari, wanakuja wanapanga magari mahali pale, wanaleta maelfu ya pesa, ng'ombe, mbuzi, ngamia, wanaleta vitu sawa sawa. Kisha unasikia wa pili akisema ya kwamba amempata mchumba na wanakuja kuleta mahari. Lakini wakikuja kuleta mahari, wakati wanakuja, unaona wanakuja na pikipiki, wengine wanakuja kwa miguu, kwa maana hawako sawa. Sasa wewe mwenyewe unaanza kumuongelesha msichana wako kutoka tu mapema, unamwambia ni mtu mwingine ulikosa wa kukuoa kweli. Unasahau hata ni baraka, yani you are privileged ya kwamba upokee mahari ya mtoto A, tena unapokea B. Bara uone ya kwamba you are favored, hata kama ni kidogo, uanze kuona ya kwamba ni kibali tu Mungu amekupa. Wasichana wako wanaoleka, wanapendeka. Wengine hukosea katika hali ile, mwingine anajiangalia anajiuliza, sasa wanakuja kuniletea. Ndio, wanakuja kuniletea mahali wakisema hata kama wananiletea kidogo, hizo zingine wataleta baadaye. Lakini wanakuja kuniletea hizi kitu kidogo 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 hivi, hizi ni aibu. Sioni mimi niko na mashamba, niko na nini. Wengine huonesha kiburi kuliko kujinyenyekeza. Lakini hapo ndipo nataka tuangalie katika wakati unapobarikiwa, jinyenyekeze. Halafu tena kuna wengine wafanya mambo kadha wa kadha, na tutayasoma tu tukiendelea tu. Mungu anakubariki. Wakati Mungu ambapo amekubariki pengine na utajiri mkubwa, unapata mpaka unabadilisha njia yako ya kuongea, unabadilisha mwenendo wako pia, unabadilisha pia we mwenyewe unaona kana kwamba wale wengine wanakosa, ni kana kwamba umaskini, ni kana kwamba ni kwa sababu ya kupenda kwao. Unaona ni kama kana kwamba hawana ujanja fulani ama werevu fulani wa kuwafanya kitu fulani. Kuna kasoro kadha wa kadha, natumai wakati nitakuwa naongea unaweza jitazama tafadhali. Ukisikia nasema hivi useme huyu pastor anataka kutuambia je? Hapana. Pengine wewe tu Mungu ameona akurekebisha mawili matatu ili upate kubarikiwa zaidi. Truly, ukiona umefika na umeanza kupata maelfu, sasa unajifungia kupata mamilioni. Ukiona umefika juu umepata mamilioni, umejifungia kupata mabilioni. Mimi nikiwa mtumishi, wakati Mungu alikuwa amenipatia watu wachache na lisha, si kumaanisha mimi si mwaneki yule yule ambao Mungu ameniongezea watu. Lakini kwa kweli basi nikiona mtumishi ambaye anahubiria watu wawili, basi namdharau. Nikisema sasa huyu na yeye anafanya aje? Ama mwenye anahubiri kwa barabara peke yake niseme ai, nisahau pia mimi kuna wakati nilifanya vile. Ama pia si kwamba ati wanakosa wanamtumikia Mungu. Ukibarikiwa, ukitukuzwa, nyenyekea. Nataka tuingie katika neno sasa. Tuingie katika neno. Nataka tuanzie kitabu ambacho ni kitabu cha Kitabu cha Samueli wa pili, 2 Samuel 7:1-2. Tutasoma tu vitabu viwili. Tutasoma Samueli wa pili 7:1-2, kisha tutaenda katika Matendo ya Mitume 12:20 mpaka 22. 2 Samuel 7:1-2, Acts of Apostles 12:20-22. Nataka tusome Samueli wa pili 7:1-2. Nasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha. Hiyo statement ushike. Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Just angalia huyu mtu wa Mungu ambaye alipendwa na Mungu, Daudi. Neno la Mungu linasema wakati alipostareheshwa. So sasa amefika to a comfort zone. Amefika mahali mambo ziko sawa. Unajua mara nyingi wapendwa, hata na utazame sana sana na utasema mimi, utasema kama nakuambia ukweli. Mara nyingi wakati watu wanafanyika kubarikiwa, watu wanafanyika kuinuliwa, kuna kasoro ama shida nimeona katika dunia hii. Mara nyingine watu wakibarikiwa wafikiri kama huyu Daudi mtumishi wa Mungu, wakati alifikishwa katika wakati wa starehe, wakati hakuna mambo mazito, alianza kufikiria mambo ya Mungu. Akafikiria sanduku la agano, linakaa kwa mapazia. Kumbe kanisa inakuanga na mabati zinakaa fani fani. Akaanza kusema, nyumba ya Mungu kwa kweli imejengwa na miti fani. Hiyo sanduku la agano kwa kweli si hata ile gari inaibeba ni fani. Akaanza kufikiria mambo ya Mungu. Wakati alipata kustarehe, hakuanza kufikiria kwamba hii wakati juu mali iko, nifanye niende nikanunulie nani nyama, mali juu iko, ama niende ama niongezee bibi juu mali imekuja, ama sasa juu mali iko, huyu mzee niachane naye juu sasa ananisaidia na nini na mali iko. Hakufikiria na njia negative. Alianza kufikiria juu Mungu amenistarehesha, naweza mfanyia Mungu nini? Naweza fanyia nyumba ya Mungu nini? Juu amefika katika starehe, akaanza kufikiria na hiyo njia. Daudi alipoanza kufikiria ile njia, akaanza kuona nyumba ya Mungu inakaa namna gani. Akawa na mawazo mazuri sana. Yaani anafikiria venye anaweza jengia Mungu nyumba, venye anaweza angalia na nyumba ya Mungu aliona ni mahali sanduku la agano linawekwa. Venye anaweza tengeneza ikiwe smart, ikiwe mzuri mzuri. Akaingiwa na mawazo mazuri kwa maana amestarehe. Mwakosea mahali pamoja wapendwa, wakati ulipopata kazi, hapo ndipo uliacha kuenda kanisa. Wakati ulipobarikiwa na kazi, ukaanza kumdharau mumeo. Wakati ulipobarikiwa na kazi, wewe mwenyewe ukaanza kuona mke wako ni kana kwamba hajui kuoga mzuri ama kuvaa vyema. Lakini wakati hukuwa nazo, ulimuona kama wa dhamana, unakosa. Daudi wakati alipostarehe hakuanza kuangalia kwamba venye atajitukuza. Alianza kuangalia venye anaweza rekebisha. Je, kuna mtu ambaye anasikia sauti yangu leo ambaye akiona kana kwamba amewekwa katika hali ya ustarehe ataanza kujenga? Si mimi basi nikianza kuona ya kwamba nimepatiwa washirika wengi na Mungu wa kuwatumikia, basi mimi na mimi nikuwe nikitembea nikisema, nikijiringa kwa watu, nikiwaambia kwa neema ya Mungu mkitazama hivi, mimi sihubiriangi watu wachache hivi. Mungu amenibariki sasa, at least I have about 10,000 people. Ati ninaongea kwa njia ile kwa sababu sasa najiona. Hiyo inaonesha kiburi. Lakini hata kama niko na wale 10,000, nafaa kujiona mbele za Mungu ni kama yule tu mfanyikazi mdogo. Naenda kunyenyekea. Siku moja Yesu alisema hivi maneno haya. Akasema Yohana Mbatizaji kwa wale wote waliozaliwa na wanawake, yeye ndiye mkuu zaidi. Lakini akasema hata kama ni mkuu zaidi, yule mdogo sana mbinguni tena ni mkubwa kuliko Yohana. Akataka kuoneshana kuna tena isionekane ni kana kwamba ako juu, tena kuna aliye juu. Kwa nini inakupasa ujifunze katika hali ya kunyenyekea wakati unatukuzwa? Mpendwa, wakati umepatiwa, saa zingine unajua hata nyinyi wasichana wetu mnakosea mahali.
Wakati kijana amekuja ameanza kukuchumbia, anakueleza maneno mazuri kidogo kidogo, atakuoa nini na nini. Unaanza kwa sababu sasa uko comfortable, unaona kuna mahali unaweza enda, mpaka kijana anakupigaga jokes, anakuambia hata hapo anakujazia kazi. Iwapo hata anaweza kuambia toka, kuja ukae hapa, hata kama usistuliwe na mtu. So mtu akitembea mpaka asikii mdoso wake, kwa sababu hiyo area kuna kijana anamwambia ati ya kwamba hata wakicheza naye anaweza enda tu huko, huko ni kwake. So anaanza kuwa na kiburi mpaka hatii, haheshimu mkubwa wake. Na ile wakati ameinuliwa, wakati unastareheshwa na Mungu, nyenyekea. Hiyo wakati unafaa kukumbuka ya kwamba hata kijana, hata kama ananiambia maneno mazuri, ameniona wakati nimepata hii kazi. Amenipenda kwa sababu huyu ananipatia mshahara na vaa vyema. Unafaa kuangalia na hiyo njia, unatia bidii sana ya kufanya mazuri zaidi. Wakati unapotukuzwa, nyenyekea. Daudi alipofikiria lile jambo, akaona kwamba Mungu ndo amemstarehesha, akaanza kufikiria venye anaweza mtukuza Mungu. Wapendwa, mara nyingine mwakosea. Mpaka wakati wa Yesu aliuliza, ameponya watu 10, mmoja ndo amekuja kushukuru. Maana wengine husahau nguvu zilizo ndani ya Mungu. Wengine wenyu wakati unaona hatari ya ajali, unaona gari inaenda kuanguka kuanguka, mtu anaweza kuambia Mungu ukiniokoa, fungu la 10 nitakuwa natoa. Wakati mtu anaona maisha yako hatari, ndo anaanza kuambia Mungu, nakuambia hii jambo ukinimalizia, mimi nitakuwa nafika kanisa mapema, mimi nitakuwa nafanya. Hivyo ndo wengine huwa. Lakini wakati kuko na starehe, ukistareheshwa, Mungu unasahau jina Mungu tena, mambo ya Mungu. Lakini Daudi wakati ambapo amestarehe, ndipo anaanza kufikiria mambo ya sanduku la agano, mambo ya Mungu, anaanza kufikiria mambo kama yale. Wapendwa, at your comfort zone. Wakati umeona umenunua gari, sasa wengine wenyu mkinunua gari, basi hiyo wakati ndo huu unaona ya kwamba pastor anahubiri sana. Unasema hii amehubiri sana, anatuweka. Kwa sababu hiyo gari unakumbuka unaweza enda kwa kazini yako sasa umsalimie, unaweza enda kwa anko, unaweza enda kwa wale wengine. Unasahau wakati uko na ile gari ulikuwa unapiga hesabu, juu kunanyesha mpaka unasema si pastor ongezee mahubiri kidogo, kwa sababu tutatoka tuende wapi? Lakini wakati umepata unatamani ukuwe tu free. Ukuwe free ndio uende ujifurahishe. Zile mambo za kujifurahisha unazidhamini kuliko Mungu. Tafadhali ukitukuzwa, sasa ni wakati wa kumtukuza Mungu. Daudi ametukuzwa na Mungu, amemstarehesha, anaanza kufikiria kumjengea, anaanza kufikiria mambo ya sanduku la agano, anaanza kufikiria mambo, anaanza kujikompea, mimi niko sawa, nyumba ya Mungu iko namna gani? Je, kuna mtu sasa anaweza anza kupiga hesabu ya kwamba Mungu amenifikisha comfort zone, mimi chakula sikosi, mimi sasa hivi venye niko hata nimeajiri watu 6, mimi nikitazama pesa naingiza hata 15,000 kila siku, na kwa kweli hii nyumba ya kanisa inakaa namna gani? Na kwa kweli hapo kwetu jirani, si niliona mama nani, hata nyumba yake tu inanyesha, kama inanyesha tu na kumeanza kunyesha, si hata nikamnunulia mabati 4. Uanze kufikiria mambo yako sawa. Lakini si uanze kusema sasa, uanze kujitukuza, unasema nitaendea gari nyingine. Wacha wenye waliongea. Waliongea wakati nilikuwa na DE, na wameona sasa wakati nilikuwa na DC. Sasa naendea DE na siendei DE peke yake. Naenda hiyo DE ndiposa wasinidharau, itaandikwa jina yangu. Itakuwa inachomoka hapo, imeandikwa Apostle, ndio utishe. Ukinunua straight nyumbani waone, ukipigia honi kila mtu ukimsalimia ndo akuone. Ni sawa, umebarikiwa, lakini kwa Mungu, Mungu anakutazama aje? Iwapo hata kama utanunua ni sawa, usikose kununua kwa kama umebarikiwa, nunue chochote, lakini na lengo nzuri, unajinyenyekeza bado. Na kuambia unaweza kuwa na hiyo gari kubwa, hata unaiweka nje, kunyenyekea kwako watu wanakuwa na wewe sawa. Kuna tajiri mmoja kijiji fulani, alikuwa anapata pesa, anaenda anatisha hiyo area na gari. Sasa alikuwa anaogopa kwa sababu ako na mali, mpaka watu wa kijiji haezi wabeba, lakini anawatisha. Siku moja gari ilikwama kwa matope. Ilipokwama kwa matope, anaongelesha watu, wanasema wewe hata unanga shughuli na watu, wewe jisaidie. Na ni watu wa kijiji cha kwao walikosa kumshughulikia kwa sababu ya kiburi chake. Ako na gari, aliona ako na gari ndio. Hata watu wakuwa wanawaambia wamsaidie bure, alikuwa anataka kuwalipa, lakini wamekataa hata kama wanalipwa, apambane na hali yake. Ni kwa sababu ya kiburi chake.
Hapa hivi ukiteremka kidogo, sitaki kuteremka story sana kwa sababu nataka kwenda hiyo ingine. Ukiteremka utapata Daudi kwa sababu ya kufikiria vile Mungu alimwambia hawezi mjengea nyumba, ndio, kwa maana mikono yake imejawa na damu. Lakini Mungu alimbarikia hiyo. Ukisoma hapo chini alisema kwa sababu ya venye amemfikiria tu, alimbariki mpaka akamwambia atakuwa na kijana ambaye atajenga nyumba, atamjengea hekalu. Na huyo kijana mwenye atatoka pale, hata akikosa, akifanya dhambi, atapigwa kama mtoto tu, Mungu atamrejesha. Mungu akamwambia maneno mazuri mpaka Daudi akalia. Akauliza, nimefanya Mungu aje mpaka ananifanyia hivi? Alikuwa amestareheshwa na Mungu, na kwa sababu ya kufikiria vizuri anaongezewa baraka. Mpendo, utasoma hapo baadaye peke yako, kwa sababu ya muda nataka tuende kitabu kingine, Matendo ya Mitume 12:20. Tupate mwingine. Huyu naye wakati alipoanza kuona ufalme wake unakuwa sawa, alifanya nini? Tutasoma wafalme wawili. Tumesoma Daudi mwenye ako sawa, amekuwa mfalme ako sawa, akaanza kufikiria vizuri. Tusome mwingine. Matendo ya Mitume 12:20 inasema hivi. 12:20 inasema, naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni. Wakamwendea kwa nia moja, na wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitukuza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Sasa Herode mfalme, wakati ye mwenyewe alikuwa amekasirikia watu fulani, wale watu walikuwa na ubaya na wale watu wakaona mfalme si vizuri atukasirikie, wakajinyenyekeza, wakaenda kwa mfalme. Sasa wakajifanya ni kama wafanyikazi, sasa wamenyenyekea. Sasa sasa maadui sasa wamekuwa marafiki, wamenyenyekea. Wakati mambo yametulia mzuri, ilifanyika nini? Mstari wa 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Sasa wamekuja. Sasa yeye ako sawa, si anaona watu wamekuja kujinyenyekeza, yeye ndo anaongea, yeye ndo ako na sauti. Alipoona hivyo kiburi imempanda, sasa anaongea. Mstari wa 22. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Sasa huyu mtu hapo ndipo alionea shida. Sasa yeye ametukuzwa na Mungu mpaka watu wanakuja kumuomba msamaha tu. Yeye akajipiga kiburi, akaanza kuona yeye ni kana kwamba ni Mungu. Akaanza kusikia tu akisema, huyo si sasa, si Herode anaongea. Leo si Herode, huyu ni Mungu tu. Huyu ni Mungu sasa. Herode sasa ni kiburi, anaanza kujiona sasa anaitwa Mungu. Kiburi kikampanda. Kiburi ilipanda sana kwa sababu ye mwenyewe ameona. Tusikie mstari wa 23. Nilikuwa nimesema 22, sorry, tuteremke kidogo. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Shika kenye kinamtuma akufe. Akalia na chango, akatokwa na roho. Yaani aliuliwa na kenye tuna, wacha niache kutumia jina mzito mzito chango, mtachanganikiwa. Wacha nitumie jina mumezoea, minyoo ama hizo vitu kama zile worms. Malaika aligusa hiyo kwa tumbo, ikamuuma, ikauma, ikaua huyo mtu. Na aliuliwa kifo cha kirahisi rahisi, mfalme anauliwa na minyoo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hakumpa Mungu utukufu. Bible haijasema kwa sababu watu wamemtukuza. Bible inasema juu ya kutukuzwa, baada angesema mimi si Mungu, mkiona nimeinuka hivi ni Mungu amenipa. Hiyo tu. Alianza kujiona. Alipojiona ikaleta shida. Kwa nini mpaka kanisani? Hata hapa kuna watumishi wenzangu hapa, kuna mtumishi Dunda hapa na kuna mtumishi Thuku. Na wakieleza kanisani, kila mtu ambaye alikuja kanisani akaombewa, akabarikiwa, akaanza kujitukuza, mpaka sasa aendangi kanisa. Juu anaambianga pastor, unajua nilikuwa nimechoka sana, nilitoka kazi, so na unajua kutoka nipate kazi siku yenye niko free tu ni Sunday. So hiyo nikaona kwanza nifue nguo, na tena nikakumbuka kuna mkutano wetu wa familia sijui nini. Wanasemanga hivyo, baada ya miezi kadhaa nakuja umuombee kazi tena. Kwa sababu kiburi kikipanda, wale watu kama Herode alipopanda kulitokea kifo, kwa sababu kiburi imefika, anasahau kumtukuza Mungu. Wakati unainuliwa namna gani, kumbuka kumtukuza Mungu. Mpendwa, si ati umenunua nguo smart sana hauwezi piga magoti ukiomba. Hata unajiuliza sasa itachafuka aje? Jinyenyekeze.
Hata kama ni kweli umeitoa Dubai, imetoka wapi, jifundishe kunyenyekea. Ni kweli umepata kazi kubwa kuliko mzee wako. Ndiyo mshahara ni milioni 1 na mzee wako analipwa shilingi 50,000 kwa mwezi. Lakini wacha mzee akuwe ndiye kichwa, jinyenyekeze. Mpaka watu wakikuangalia, wale ambao wanajua kazi yenye unafanya ama uko wapi, wanasema huyo mwanamke ni mnyenyekevu. Unaona venye ako chini ya mumewe, anatufundisha jambo nzuri. Wakati unainuliwa, jinyenyekeze. Tukumbuke mtu mmoja aliitwa Vashti. Vashti wakati alipoolewa na mfalme Ahasuero, akaona yeye ni bibi ya mfalme, akatengeneza karamu. Imagine mfalme ako na karamu yake naye akatengeneza yake. Sasa juu amejiona sasa mimi ni first lady, mimi ni queen, mimi ni nani, akaanza kucompete na mfalme mwenyewe, akaanza kuleta dharau. Akaitwa tena na mfalme. Alipotumiwa wafanyikazi wakuja wamuite, akasema mimi ni nani? Na ati mfalme anatuma, how comes anitumie wafanyikazi? Angekuja mwenyewe ama maybe atume vice. Kiburi kilipompanda, wale maminista walisema, huyu umemuita amekataa, mabibi zetu watafanyaje? Tutakuwa kwa hatari. Na mfalme akaona kweli kama bibi ya mfalme ataonesha tabia, nchi mzima kutakuwa hivyo. Hata kama Mungu hataki mtu atupe bibi ama kuwe na divorce, Bible inasema sheria ikabadilishwa. Sheria hubadilishwa mpaka mtu anaachwa. Kitu moja hamjuangi wapendwa, sometimes kuna laws zinabadilika. Sheria inabadilika, ni kweli unapata sheria imebadilika kwa sababu ya kiburi. Nikuulize, ama kwa kweli tuongee surely, wewe ukibarikiwa sana uanze kutesa mzee wako, unaona kama mama yake mother in law ataanza kumwambia ati endelea kukaa na wewe? Unaona kama father in law ataanza kusema ya kwamba ati enda fasting? Hello? Vitu vingine tukumbuke. Ama unafikiria ndugu yake ataanza kumwambia, wataanza kuona ndugu yao akikufa na stress. Watasema, hey, juzi tumekukimbiza hospitali ati juu ya kusumbuliwa na bibi ati ni ulcers, sijui nini. Atakwambia tupa. Wataanza kuongea kama wale, wataanza kuongea mambo ya sheria kubadilika. Na shida ni nini? Ni wewe haujanyenyekea. Ukiinuliwa jinyenyekeze. Ni kweli umeanza kupata mali kuliko pasta wako. Pasta wako anakuja na baskeli kanisani. Mungu amekupatia kazi ya kwamba wewe mwenyewe unaenda na Range Rover kanisani. Enda hiyo hiyo kanisa, wacha kuhama. Si ati sasa umebarikiwa useme sasa utaenda hapo kupako wapi? Enda hapo hapo ulipatia baraka. Umebarikiwa, umepatiwa hiyo Range Rover, ulikuwa unafanya ushering. Mtumishi aliye ameongea jambo mzuri sana. Unaona hiyo ushering ulikuwa unafanya? Ukiwa na hiyo Range Rover yako iache nje, fanya hapo. Kwa nini? Hiyo ndo ilikuconnect na favor. Daudi amekuwa starehe, anaanza kufikiria Mungu juu alijua ni Mungu amemstarehesha. Ukiinuliwa, kumbuka the source of your favor. Umeinuliwa, umeanza kuona mali. Kumbuka ya kwamba nilikuwa natoa fungu la 10 wakati nilikuwa napata mshahara 2,000. Sasa napata milioni 2. Anza kutoa kawaida. Usiangalie pastor useme sasa huyu pastor unampatiaje. Hata kama huyo pastor hata ukimpatia yeye ajuangi nguo mzuri mzuri bado atanunua zile zake kawaida. Wacha afanye hivyo. Wewe toa pale. Ukibarikiwa jinyenyekeze. Ukibarikiwa jinyenyekeze. Ukibarikiwa jinyenyekeze. Ukibarikiwa jinyenyekeze mpendwa. Lakini si ujipige kifua. Mpendwa, nakuambia kitu kimoja. Aliye juu, Mswahili alisema agojewe chini. So wakati uko juu ni uogope chini. Halo, mimi huwa nasema ukipanda juu tafadhali tumia ngazi. Usitumie stairs ama lift. Ukipanda juu na lift kukuteremsha inaweza kuteremsha hivyo hivyo mbio haraka. Ujipate uko chini. Ngazi unaweza kimbia mbio mbio, lakini yani stairs unaweza kimbia mbio mbio, lakini ukiwa na ngazi, ukiwa juu tupa, iangushe chini, weka juu. Kaa juu, katalilio juu. Ukuwe tu sawa. Na namaanisha namna gani? Ukiinuliwa na Mungu unakumbuka, hapa kiburi mimi nimeitupa kabisa. Mimi si ati ukibarikiwa ongezee bibi. Unaanza kusema ya kwamba huyu bibi yangu na venye unajua nilikuwa namuongelesha ile wakati hata kama alikuwa ananipatia 100 ya fare, ananipatia kunje uso. Sasa hizi nimepata mali, wacha nimuoneshe. Wacha nimuoneshe. Acha nimuoneshe. Unaanza kusema, unaanza kukumbuka ati hizo mambo ati uongeze bibi mwingine ndo aanze kunyenyekea. Unaanza kunyenyekea. Sasa nataka kuambia kitu kimoja mpendwa. Kuna mambo inakupasa. There's things that you need mpendwa. Wakati umebarikiwa, jinyenyekeze. Wakati umebarikiwa, Humble yourself. Hata sasa ukiongezewa gari, si uongezee bibi. Hapana. Kama utaongezea, ongezea kutunza hiyo wako. Hata ya muambie my wife, nimekuzungusha tu Nyeri, nimekuzungusha Mandera Wajir, nimekuzungusha ati maybe Kakamega. Hata ya panda ndege. Hata ujue hata watu ndege kwa ndege wanaendanga haja wapi wakiwa kwa ndege. Unampeleka mambo zingine mpaka mke anaishi kukusifu kila mahali. Wacha kusema ati sasa huyu ati nimekuwa ati Mungu amenifanya MP ama governor. Sasa huyu wangu na bibi yangu hata meno zake zinakaa brown juu ya kule kwa maji ilikuwa inakaa. Sasa nikimuita first lady atakaaje mbele ya watu? Ati utafute kengine akakuja first lady. Hapana. Umebarikiwa na huyo huyo. Basi usijitukuze. Huyo huyo kaa na yeye. Huyo pastor na umebarikiwa ukiwa na yeye. Huyo simama na yeye. Umebarikiwa kazi ya kuosha kanisa. Park hiyo Range Rover ama Mercedes yako ama V8 hapo nje. Osha. Watu wakuwa wanajiuliza huyu mtu anaosha na kona V8. Unawaambia mimi najua hapa. Najua Kenya natoanga hapa. Natumai mmeshika jambo na mtazidi kubarikiwa sana. Na Mungu atazidi kukumbuka maisha yenu.
Asante sana mtumishi.